Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Peter Pinda ambaye ameteuliwa kuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa ya Lindi na Mtwara, leo Agosti 11, 2023 amefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara na kujitambulisha rasmi katika mkoa huu. Mzee Mizengo Peter Pinda amepata nafasi ya kuzungumza na wanachama na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Nia hasa ya safari hii ilikuwa ni kuja kupiga hodi Mtwara na Lindi, lakini kubwa kwa wale wasiotujua jua, maana inawezekana vizazi vipya wengine hatujui vizuri, nikasema nitumie mwanya huo, akiniona atasema ndio tulikuwa tunamuona kwenye runinga nini, ndio huyo huyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kuja kujitambulisha. Kwa hiyo kama walezi, kazi yetu ya kwanza itakuwa zaidi ni ufuatiliaji wa jinsi mkoa unavyoendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuombe mwenyekiti chama mkoa na katibu wako, ni wajibu wa serikali, wala tuwaombe, ni wajibu wa serikali kupitia mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wao kuhakikisha viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanazo taarifa za kutosha za undani kuhusu shughuli za utekelezaji wa ilani katika maeneo yao, kwa sababu huo ni wajibu wao kwa misingi ya serikali na wanajua vizuri sana. Sasa mlishayaanza hayo tayari, ninachowasisitizia tu ni kwamba ili chama kiweze kupata nafasi ya kuyasemea vizuri, wakati mwingine si lazima mkangoja mpaka zile taarifa zinazotolewa kila robo kila robo. Hapana, hapa ni kusaidiana, kuelimishana. Mnapokuwa na taarifa wakati wowote, mpelekeni katibu wa chama mkoa, bwana, endelea kuelimisha sasa wenzako huko juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea hivi sasa. Mwisho wa safari tutakuja kuwapa muhtasari, lakini hasa mambo yale ya kila siku.
Chama tunasema tunajenga Mtwara mpya, Mtwara mpya tukiwa na maana ya mshikamano, umoja thabiti na wa kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi kwenye chaguzi zote zilizoko mbele. Serikali nayo ina kauli mbiu mpya, nasema tunaifungua Mtwara. Kauli hizi mbiu zote lengo ni kuhakikisha Mtwara inasonga mbele kimaendeleo, chama chetu kinapata ushindi, na nikuhakikishie kama walivyosema wajumbe hawa, mwaka 2024 na mwaka 2025 Mtwara inakusudia kuwa kuongoza wawe wa kwanza kitaifa kwa kupatia Chama cha Mapinduzi ushindi. Azma hii inawezekana kwa sababu ya umoja wetu na mshikamano wetu. Tunafanya kazi pamoja na mkuu wa mkoa, nina timu nzuri ya wenyeviti wa chama wilaya katika wilaya zote, nina timu nzuri za waheshimiwa wabunge, na tunafanya kazi na wabunge walio madarakani na sio vinginevyo. Nikuhakikishieni waheshimiwa wabunge, kuna wabunge wastaafu lakini wanatoa ushirikiano mzuri kwa chama, na sisi tumesema tutafanya kazi na mtu yeyote mwenye mapenzi mazuri na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mkoa wa Mtwara unamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa 100%. Uwe na imani kabisa kwamba umerudi nyumbani.
Kuhakikishia ni kwamba ninalo jeshi imara la waheshimiwa wakuu wa wilaya wa wilaya zote, jeshi makini ambalo litahakikisha mwaka ujao kazi inakuwa nyepesi, lakini na mwaka unaofuata inakuwa rahisi kabisa.
Jambo moja ambalo na mimi nataka nikuombe kama walivyotangulia kusema wenzangu ni kutuunga mkono kuhakikisha bandari yetu ya Mtwara inatumika vilivyo katika usafirishaji wa bidhaa zote. Inapozungumzwa bandari kutumika, unaona kama jambo jepesi hivi, lakini nauona mzigo ule unavyorudi kwangu. Sasa nisipopata backup kutoka kwenye chama na serikali ngazi za juu, naweza nikaelemewa nikavunjika shingo, alafu nikarudishwa kwetu kwenye boksi wakati ambapo nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo naomba support yenu kwa sababu ni jambo nalijua ugumu wake. Mwisho nikutakie tu kila la heri katika ulezi wako ndani ya mkoa huu, na tunakuhakikishia tutakupa ushirikiano wa hali ya juu ili kazi yako iwe rahisi. Na la mwisho, ushirikiano uliopo baina ya chama na serikali, wazee, ni mzuri. Kwa maana hiyo kazi yangu kama kamisa ndani ya mkoa ni nyepesi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Jambo la kwanza, karibu sana ndugu mlezi, baba yetu, mzee wetu, tunakupenda sana. Lakini sababu leo naomba walau dakika moja kusema jambo ama neno kwa niaba ya vijana wenzangu. Jambo la kwanza, tokea tumeingia kwenye hii nafasi mwaka jana mwezi wa 11, Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Mtwara tumeweza kufanikiwa kufanya ziara kimkakati ya kutembelea wilaya zote sita za kichama, lakini kwenda kujionea miradi mikubwa inaendelea kutekelezwa na tumeweza kuisemea kwa 100%. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kukutana na makundi mbalimbali ya vijana wenzetu, tukaweza kubaini baadhi ya changamoto zinazowaumiza na tumeweza kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kwa kufikisha kwa wahusika kwa ajili ya utatuzi wa haraka. Malengo yetu Jumuiya ya Umoja wa Vijana, miongoni mwa vitu ambavyo tumejiwekea mkakati, kwanza kuendelea kuwa askari wazuri wa chama, kuweza kuhakikisha ajenda 25 30 tunaitekeleza kwa kishindo mama na shindo. Lakini miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inaendelea kutuumiza ni kufikia wakati huu ni kutokuwepo na kuwa na mradi wa kiuchumi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jumuiya inajisimamia na kuweza kutekeleza yale yote maazimia kwa 100%. Lakini kwa nafasi yetu nini tumekifanya kuweza kuhakikisha tunajikomboa kwa kutokea huko hadi kufikia hivi sasa tunapozungumza, mimi kwa kushirikiana vyema na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji tumeweza kuandika business plan ama business proposal ya kwenda kuanzisha stationery iliyomilikiwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Imeshakamilika 100% na hivi sasa tuko katika hatua ya kutafuta wadau kuweza kuhakikisha malengo yetu na dhima yetu inatimia tena.
Kutoka katika ukumbi huu wa chuo cha ualimu TTC, naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV, nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.